Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya soka. Hii ni Yoven TV na hapa unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Na leo hii ni CAF Champions League ambapo Young Africans walikuwa wakikipiga na Wiliete FC ya kutoka huko Angola, ambapo ni hatua ya awali ya mtoano, ambapo mchezo huu umeweza kutamatika dakika zote 90 kwa Young Africans kuondoka na ushindi mnono ugenini wa goli 3-0, ambapo Young Africans wameweza kuchukua ushindi huo wa goli 3-0 katika mkondo wa kwanza wa mchezo huo, ambapo Young Africans waliweza kupata goli la kwanza kupitia kwa Azizi Andambwile aliachia shuti kali na kumshinda mlinda mlango wa Wiliete FC, na goli la pili lilifungwa na Edmund John, na goli la tatu la kuhitimisha ushindi lilifungwa na Prince Dube mwana wa mfalme. Kwa hiyo Young Africans hivi sasa watarejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa raundi ya pili ambao utapigwa hapa hapa jijini Dar es Salaam kunako dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Young Africans watawaalika Wiliete kukamilisha ratiba ama kuona kama kutakuwa na namna ambayo Wiliete FC watafanya kuhakikisha kuwa wanapindua meza na kuondoka na ushindi na kuwatoa Young Africans kwa aggregate ya zaidi ya goli 3, ambapo hivi sasa wana mzigo wa kurudisha zaidi ya goli 3 kuanzia goli 4 hadi kuendelea, lakini Young Africans wamejiwekea mazingira mazuri kufuzu kuelekea hatua inayofuata, kwani Yanga wana mtaji wa goli 3 ugenini, na hivyo basi kinachofuata ni Young Africans kuhakikisha kuwa hawaruhusu bao ama wanapata ushindi katika mechi ya mkondo unaokuja. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kutoka hapa hapa Yoven TV. Hii ni ulimwengu wa soka, huu ni ulimwengu wa michezo. Kaa karibu na Yoven TV ili uwe wa kwanza kuwa mwanahabari ama kuwa na habari zenye ukweli na uhakika ili uweze kunufaika na ulimwengu wa soka na ulimwengu huu wa michezo. Hii ni Yoven TV. Kaa karibu na chaneli yako hii pendwa ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa muhimu.